Kwanza kwenye upigaji wa mswaki, upigaji wa mswaki kwa ufanisi, maana kuna wengine wanapiga mswaki lakini hawapigi kwa ufanisi, kwa maana kwamba hapigi kama inavyotakiwa,
Mhm. Mm. Hapo hapo ufanisi unamaanisha nini? Upigaji mswaki kwa ufanisi.
kama inavyoshauriwa na madaktari, kwa maana kwamba kuhakikisha sehemu zote za meno zinasuguliwa vizuri.
Mhm.
Kuna wengine labda kimfano mtu labda anawahi kazini, unakuta anachukua mswaki anapitisha hapa mbele tu, anaenda anakimbia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunasema wewe umepiga mswaki ni sio kwa ufanisi.
Mhm.
Kwa hiyo kupiga mswaki kwa ufanisi kwanza ni kuhakikisha sehemu zote au kwenye tunaita surface, nyuso zile za meno, sehemu ya kutafunia, hii sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma.
Mhm. Mhm.
Inabidi mtu akiwa anapiga mswaki hakikisha hizi sehemu mbili sehemu tatu amezisugua vizuri, kwa maana kwamba hizi ndio sehemu ambazo yale mabaki ya vyakula yanakuwa yananatia kwenye meno.
Mhm. Mhm.
Lakini pia kwenye kupiga mswaki kwa ufanisi pamoja na kusugua ulimi. Watu wengi wamekuwa wakijisahau kwenye kusugua ulimi.
Mhm.
Kupiga mswaki pia ni pamoja na kusugua ulimi. Kwa hiyo kuna wengine wanapiga mswaki lakini ulimi anasahau. Kwa hiyo tunasema kwamba hajapiga mswaki kwa ufanisi.
Mhm. Mara ngapi sasa kwa siku?
Idadi ambayo inashauriwa kitaalam ni mara mbili.
Mhm.
Mara mbili kwa maana kwamba asubuhi baada ya kunywa chai.
Mhm.
Hapa nazungumzia kitaalam, kuna mazoea pia na wataalamu wanasemaje.
Mhm. Mm.
Baada ya kunywa chai ndio inashauriwa mtu apige mswaki.
Eh? Sio ile umeamka tu unapiga mswaki.
Watu wengi wamezoea kufanya hivyo, lakini kitaalam inabidi mtu apate breakfast then ana lengo, kwa maana kwamba mtu akipiga mswaki kabla hajala, labda breakfast, hajapata breakfast, anasugua meno yake alafu then anakula.
Aha. Unywe kwanza. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo yale mabaki ya vyakula yanakuwepo pale, unaona, labda paka aje kupiga tena mswaki usiku, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashauri akisha pata breakfast ndo anapiga mswaki.
Mhm.
Lakini ndio hivyo mazoea sasa, hizi ni vitu ambavyo inabidi ujenge.
Tamaduni. Mhm.
Watu wameshazoea ukishaamka asubuhi tu na unapiga mswaki then unapata breakfast. Lakini lengo la kupiga mswaki ni kuondoa mabaki ya vyakula ambayo ndo chanzo kikubwa cha magonjwa mawili ambayo nimeyataja, kutoboka kwa meno na magonjwa ya fizi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pia lengo la kupiga mswaki kubwa kabisa ni hilo, kuondoa mabaki.
Mhm. Ukomo wa mswaki, kabla sijamruhusu Filbert aulize swali.
Kwenye ukomo wa mswaki
Mhm.
hapa mwezi tuseme, sawa, lakini pia inategemea zile brush ambazo zipo kwenye mswaki, sawa, zinakuwa zimesimama, ziko straight hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Kule kuwa straight ni lengo kwamba mswaki wewe unasugua vizuri zile sehemu ambazo za kwenye meno. Kwa hiyo mswaki ukishaanza kupinda, zile brush zikiwa zinalala hivi, kwa hiyo inakuwa ile effectiveness, yani ya ule mswaki unakuwa unapungua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uimara ule.
Uimara. Unaona. Kwa hiyo tunashauri kila baada ya mwezi. Na hata hivyo gharama za mswaki ni bei ndogo tu. Kuna mswaki ya 500, ya 1000 na zaidi ya chini ya hapo, unaona.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila baada ya mwezi ni vizuri, unaona. Lakini pia zile brush zikisha, maana kuna wengine inawezekana akawa mwezi hujafika, lakini zile brush zimeshalala hivi.
Mhm. Mhm. Mm.
Yaani zimepinda, sawa.
Zimechanua.
Zimechanua.
Mm.
Hiyo inatokana mara nyingi watu wengi wakati wanapiga mswaki wanatumia nguvu nyingi sana.
Mhm.
Kwa hiyo zile brush at the end of the day zinachanua hivi. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo pia uimara unapungua. Unaona? Kwa hiyo tunashauri baada ya mwezi, lakini ukiona kwamba zile brush zimeshachanua, maana yake sasa uimara unakuwa umepungua. Kwa hiyo hata kwenye kuondoa yale mabaki ya vyakula inakuwa ni shida.
Mhm.
Mimi nimepata majibu. Kwa hiyo kumbe ila umesahau kuuliza swali moja kwamba je, zikichanua ukaweka zikajikusanya inawezekana ikaendelea kufanya kazi, lakini mimi siko huko. Hilo ni swali lako wewe. Mimi nataka turejee nyuma kidogo kuangalia kama ulivyosema kwamba bakteria wale wanazalisha asidi na asidi ile ndo inapelekea meno kutoboka. Sasa wakati namna gani ya kuweza kufanya sasa ili kuweza kuzuia, ukiachilia mbali nje ya kupiga mswaki, tunaweza tukafanyaje sasa ili kuepukana na swala hilo, bakteria hao wasiweze kuzalisha asidi hiyo?
Kwenye kuzuia Mswaki unachangia asilimia kubwa sana. Licha kuna vitu vingine tunaita adjuvant, kwa maana kwamba ni sehemu ya kutunza kinywa na meno, kwa maana kwamba kuna kitu kinaitwa mouthwash. Mouthwash ni dawa au ni antibiotic, dawa ambayo ni ya kusukutua. Ile dawa inaenda kuwaua wale wa bakteria ambao wanaoathiri, ambao wanaotumia mabaki ya vyakula kuzalisha ile asidi. Lakini asilimia kubwa ni upigaji wa mswaki unachangia sana kuzuia hii, kwa sababu kwenye ile dawa ya tunayotumia, dawa ya meno, kuna madini ya fluoride ambayo haya madini sasa yana mchango mkubwa sana kwenye kuzuia meno kutoboka.
Sawa, lakini umezungumza kiini cha fluoride kinachopatikana kwenye dawa. Nikakumbuka kwamba kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, wengine wakienda mbali ya kusema kwamba hii fluoride yenyewe ni asidi na hiki kilichokizungumza ni asidi. Wakati mwingine watu wanasema kwamba kuna namna moja ama nyingine ambapo kinachangia kwa kiasi kikubwa, wakitolea mfano katika sehemu nyingi au katika washauri wengi wa utabibu wa meno wamekuwa wakisema kwamba kuna dawa ambazo wamekuwa wakizibagua na ambazo ndo maarufu tunatumia, si vyema kuzitaja majina, ya kwamba hii ni bora, hii ni bora, hii si sahihi, hii si sahihi, kwa maana kwamba hii ina fluoride ambayo ni ya kiwango cha juu, hii ina fluoride ya kawaida ambayo angalau kwa kiasi fulani kwa hiyo inaweza ikasaidia kuweza kuondoa tatizo hili la meno. Hebu labda tujaribu kuliangalia hapa.
Kwenye hapo kwenye madini ya fluoride, kila kitu kikizidi sana inakuwa ni shida. Kwa hiyo madini ya fluoride ambayo yapo kwenye dawa za meno ipo calculated, yani kuna amount ambayo iko safe kwa matumizi ya binadamu. Ingawa haya madini ya fluoride yakiongezeka, kimfano kuna baadhi ya mikoa yale maji ambayo yanayotumika kwenye hiyo mikoa, kimfano kama Arusha, yale maji tafiti zinaonyesha kwamba kiwango cha fluoride kikubwa sana. Ndio maana utakuta watu ambao wanaotokea kwenye upande zile meno yao yanakuwa kama vile yameungua kutokana na wingi wa haya madini ya fluoride. Kwa hiyo kila kitu kikizidi kinaleta madhara. Lakini madini ambayo hii fluoride ambayo ipo kwenye dawa ya meno imekuwa calculated. Yaani kuna kiwango kabisa ambacho kimedhibitiwa kwa ajili ya usalama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kusema kwamba hii fluoride yenyewe ina asidi kwamba nayo inasababisha nanio, endapo ikizidi, ile ambayo ipo kwenye dawa ya meno ipo calculated.
Okay.
Yaani imedhibitiwa.
Sawa. Na hii ni wiki ya meno.
Ndio.
Labda tuangazie hatua sasa. Inawezekana tunapozungumza hapa wengi tulikuwa tunajua kupiga mswaki ni kusukutua tu katika hali ya kawaida. Hebu tuangalie hatua ambazo mpigaji wakati wa kusafisha kinywa inatakiwa mtu aweze kuzifuata ili aweze kuhakikisha kwamba yuko salama na amesafisha kweli kinywa chake. Ni zipi hizo?
Tukianza kwenye hapo kwenye kupiga mswaki, kwanza inabidi uwe una mswaki ambao ni sahihi, kwa maana kwamba ule mswaki zile brush kwanza zisiwe ngumu sana, uwe tunaita huko medium. Zile brush zisiwe ngumu sana, na zikiwa laini sana zinakuwa zinashindwa kuondoa yale mabaki. Inabidi uwe medium. Kwa hiyo hapo kwanza uwe inabidi uwe na mswaki mzuri, kwa maana kwamba zile brush ziwe size ya kati, kwa maana kwamba ule ugumu wake. Alafu kitu cha pili, uwe na dawa sahihi, kwa maana kwamba dawa ya meno, dawa ambayo yenye madini ya fluoride. Hii tunashauri sana watu watumie dawa ambazo zenye madini ya fluoride, kwa sababu haya madini yanachangia kwenye kuzuia magonjwa ya kutoboka kwa meno. Kwa hiyo inabidi uwe na dawa nzuri ambayo yenye madini ya fluoride. Alafu wakati wa unataka kutumia au kupiga mswaki, wakati wa kuminya ile dawa tunasema kwamba ile dawa isiwe kwa mfano kwa mtu mzima. Kwa mtoto kuanzia miaka 2 tunashauri dawa hiyo kwa nani size ile dawa ambayo unamwekea kwenye mswaki iwe size ya njegere, yani iwe ndogo tu. Kuna baadhi ya wazazi wakimwekea mtoto wake labda na miaka 2 dawa inakuwa nyingi kupita kiasi. Unaona? Lakini kwa watoto ambao kuanzia miaka 2 Ambao ndo tunasema mtoto anabidi aanze kupiga mswaki au kupigishwa. Dawa inabidi ile iwe size ya njegele, yani iwe ndogo tu. Lakini kwa mtu mzima unaweza inaongezeka kidogo, sawa. Ukishaweka dawa kwenye mswaki, hatua ya kwanza ni kusambaza dawa, kwa maana kwamba unahakikisha kila sehemu ya meno ile dawa unaisambaza kabla hujaanza kusugua vile kutoa mapovu yale ya nani. Inabidi kwanza uisambaze. Ukishasambaza unaanza kusugua. Sehemu ya kwanza kusugua ni sehemu ya kutafunia, ambayo sasa hii ndo mara nyingi mabaki yale huwa yanajificha mule, kwa sababu sehemu ya kutafunia sana sana kwenye magego haya, kwenye ile sehemu ya kutafunia, kwenye hii surface kuna kama vile kuna mashimo fulani madogo madogo ambayo vyakula huwa vinajificha. Kwa hiyo unabidi uanze sehemu ile ya kutafunia kwanza. Unapiga sehemu ya kutafunia, au unaweza ukaanza sehemu yote, lakini hakikisha kwamba kila sehemu au kila nyuso au kila surface ya jino inasuguliwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza pia meno ya juu au ya chini. Unaona? Alafu mwisho kabisa unamalizia kwenye ulimi. Kuna kitu ambacho pia nikisema watu watashangaa, kwenye baada ya kupiga mswaki, yani lile povu lile hautakiwi kusukutua pale. Kuna wengine akishapiga mswaki anachukua maji mengi anasukutua. Kinachotakiwa unakuwa unatema tu baada ya kupiga, yani mapovu yale ya dawa ya meno akitoka, unakuwa unayatema tu kuyapunguza, kwa sababu unaposukutua na maji mengi, wakati kwenye dawa tumesema kuna madini ya fluoride. Kwa hiyo unaposugua meno yale madini yale yanakuwa yanagandia kwenye meno, sawa, yanakuwa attached tunasema, ambao sasa yakiganda kwenye meno ndo yanazuia kutoboka kwa meno.